Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Baba, wale watu ambao nimesema kwamba wakitimia nitazungumza, na hisi wametimia. Sheikh Mustafa, Ustaz Juma, wote wapo. Na nitazungumza leo kwa sababu wamefika. Kwanza kabisa niombe samahani kwa Mola wangu na vile vile niombe samahani kwa wazazi wangu, baba, mama na ndugu zangu pia, naombeni mnisamehe.
Ahmada, kama mambo ya madrasa eh? Mi na bwana bibi huwa tunamaliza wenyewe. Ahmada.
Unamkataza nini? Mwache aongee.
Baba, hivi unajua, unafahamu kwenye maisha kwamba unaweza ukaishi na nyoka pasipo kutambua ndani kama una nyoka, na unaweza ukaishi na mbaya ndani yako ya nyumba, lakini huwezi kutambua kama unaishi na mbaya, kwa sababu mbaya anakupaka asali kwa mgongo wa chupa.
Mbona unaongea kwa kuzunguruka sana? Hebu ongea yale ambayo yaliyokufanya sisi tukusanye. Manake naona unaongea kwa mafumbo mafumbo, inakuwa sikuelewi. Sheikh Mustafa.
Inshallah nitazungumza, Mungu atanijalia rehema na nguvu, nitazungumza, japokuwa ni ngumu sana kuzungumza, lakini nitazungumza, kwa sababu watu wanasemaga kwamba mficha malazi kifo umuumbua. Nitazungumza. Baba, unaishi na panya, anakung'ata huku anakupuliza, maumivu usikii, ila leo nahisi ndio siku ya kusikia maumivu.
Ahmada, nishtua kidogo. Manake unaongea ongea kwa mafumbo. Hebu zungumza nikuelewe nini unakusudia.
Kweli kabisa baba.
Mimi kutumia madawa kulevya na mimi hapa kunaniu kama umma wa Luti, Ostaz Juma ndo chanzo.
Astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Tena baba, wewe usibishi. Huyu kanifundisha mimi kutumia unga, kanifundisha kutumia bange huyu. Alafu kuna siku kaniambia nimpeleke msafu wake nyumbani, kaenda kunifanyia kitendo kibaya huyu. Uongo.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Kataa. Yaani baba, mimi nilikwambia huyu siku ukimjua maovu yake huyu nafsi yako itanung'unika ndio leo.
Ustaz Juma, watoto hawa nimkuletea madrasa baada ya kuwafundisha ndo na walimu. Kumbe maaluni eh? Tena wewe ndio maaluni mkubwa mshika bendera.
Tena kamtongoza mpaka minshari huyu.
Kweli baba alinitongoza nikamkataa.
Subhanallah.
Wewe maaluni eh? Huyu anatakiwa apigwe bakora huyu. Huyu lazima apigwe bakora eh?
Baba samahani.
Maaluni mkubwa.
Baba samahani. Naomba ruksa yako. Mimi kama inawezekana mimi ni mwazibu hapa hapa.
Mwazibu tena haraka.
Ahmada, Ahmada, msalie mtume, msalie mtume, msalie. Punguza munkar.
Yuko sahihi kabisa huyu.
Yuko sahihi.
Yuko sahihi.
Talaka yangu naitaka hapa hapa.
Huyo kumbe kufuru. Yupo sahihi kijana huyo.
Tena baba, nataka Ustaz Juma aniandikie talaka yangu hapa hapa, talaka tatu hapa hapa. Upo. Naomba uandike talaka yangu sasa hivi. Maana nitakuja kufanya kitu kibaya mbele ya baba yangu. Unanijua lakini.
Sadaka kabisa.
Nataka talaka yangu.
Tena uko sahihi. Kwa watu kama hawa mimi sio kuna talaka zenu.
Baba huyu hata kama tukijaliwa kupata mtoto, hata watoto wanaweza kawaharibu huyu.
Sheikh Habib.
Wataharibikiwa nao, watakwenda katika yeye.
Sheikh Habib. Sheikh Habib.
Kabisa kabisa.
Sheikh Habib.
Naam.
Hata kipindi cha Mtume aliletewa kesi kama hii, kwamba akasema baada ya mashtaka yale kaambiwa mume wangu anafanya hivi, mume wangu hivi, mume wangu hivi. Kwa kweli ile ndoa ilivunjika. Kwa kweli hata mimi sipo radhi na hii ndoa. Hii ndoa niseme tu kwamba mimi kama ingekuwa ni idhini yangu au kwa idhini yangu mimi, hii ndoa haipo.
Sadaka Sheikh.
Naivunja hii ndoa.
Sadaka.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Hapa hakuna ndoa.
Nashukuru.
Katika majambo kama haya hata mwanamke anaruhusiwa kuomba talaka.
Mustafa tafadhali bwana eh?
Naam.
Na wanaume anapokataa kutoa talaka basi shekhe anatoa talaka.
Naam. Ndio.
Tena Ustaz Juma, nataka talaka yangu hapo.
Hapa ndoa hamna.
Nataka talaka yangu hapo, mimi sio mke wako.
Lakini bwana Habibi, mimi napenda mke wangu eh?
Wewe ishia hapo hapo. Unampenda nani?
Huyu si mke wako tena.
He.
Kwa sababu yani Mwenyezi Mungu anasema wala msiingie kwenye majumba yenu kwa nyuma, kwa milango ya nyuma. Sasa wewe tayari umekhalifu amri hii. Kwa hiyo na ukikhalifu amri hii ina maana hakuna ndoa hapo. Hakuna ndoa, huyu si mkeo tena.
Kabisa.
Sheikh, huyu si mkeo.
Mwangalie.
Nasikitika kusema kwamba ameipaka mafuta taaluma hii ya ualimu wa madrasa. Ametupaka mafuta kwa kweli, ametufedhehesha kwa kweli.
Bibi
Umesikia Sheikh Mustafa?
Naam.
Huyu ni mkosefu mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sadakta kabisa.
Na dhambi hii aliyoifanya ni dhambi kubwa sana.
Naam.
Ndio maana kaumu Luti walipofanya dhambi hii Mwenyezi Mungu aliwapelekea gharika la Sodoma na Gomora.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Sasa kama na yeye kafanya dhambi kama hii, alafu mimi nikimsamehe, tutakuwa nimefanya makosa makubwa.
Kweli kabisa.
Mbona Mwenyezi Mungu hajawasamehe wale waliofanya yale makosa akawaangamiza? Katika Uislamu huyu ana ualimu wala ana ustazi.
Hana chochote.
Huyu maaluni tu.
Sheikh Habibi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sibabu almuslim fusuq wa qitaluhu kufru, kwamba Muislamu kugombana na Muislamu mwenzie ni dhambi na kupigana naye ni kufuru. Shekhe kwa kweli anastahili adhabu, lakini sio adhabu hii ya kupigwa au kuadhibiwa mbele ya kadamnasi ya watu kama hivi. Ni kweli tumwadhibu vingine, lakini kwa kusema ndoa haipo. Ila na hili alilolifanya kwa kweli mimi siko radhi naye kwa kweli, hapana.
Hapo sawa ustaz.
Mimi nakuunga mkono. Hapo ndio hamna.
Ndoa kati ya Halima na Ustaz Juma ndoa hakuna.
Hapo baba umeongea.
Ila habibi, najisikia vibaya sana,
Hebu ongea haraka haraka huko, mnafiki wewe.
naona haya nafsi yangu, moyo wangu unatiririka jasho la dhambi. Sasa ungejua machozi yenye kutoka ndani ya moyo wangu habibi, ungenisamehe. Nikutoka labda tu nikwambie kitu kimoja bwana habibi. Nimefanya haya yote si kama nilipenda. Bwana habibi, chanzo cha matatizo yangu haya yote unayoyaona, nilikuwa na wazazi wangu hawa wawili. Mustafa, nilikuwa na wazazi wangu hawa wawili. Wazazi wangu walitokea kunipenda sana Sheikh Mustafa. Jamani, familia tumbeni msikilize.
Kaleta mada nyingine.
Wewe.
Mimi ya habibi, mama yangu na baba yangu waliumwa ugonjwa mmoja mbaya sana.
Sasa mama yako na baba yako.
Mimi niliwauguza kwa shida kubwa sana. Niliwauguza wazazi wangu. Kwa bahati mbaya wazazi wangu walikufa mikononi mwangu. Niliteseka sana kipindi ambacho nilikuwa nauguza wazazi wangu. Toka siku hiyo niliathirika kisaikolojia. Ila ninachomshukuru babangu mimi mzazi Sheikh Habibu, alinipatia elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu.
Una elimu yoyote hapo ulipo?
Kwa hiyo chanzo cha mimi kuingia kwenye madawa ya kulevya baada ya wazazi wangu mimi kufariki.
Siwezi kukusamehe wakati umefanya jambo kubwa kama hili.
Ni maisha haya. Hivi kweli mpaka leo nashindwa kwenda kuongea na Ramadhani? Kitu gani ambacho kinanikwamisha? Kweli nampenda Roki, lakini mimi mwenyewe tu nafeli. Ama kweli nimeamini mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kweli nitaendelea kuogopa mpaka lini? Kwa nini nisisimame kama mwanamke nikaenda tu kumwambia ukweli? Nimechoka na maisha yanaendelea sasa hivi.
Inshallah, lakini kiukweli hakuna ndoa hapa, wala hiki alichokifanya hakuna yeyote anaweza akakivumilia.
Sheikh Mustafa, Sheikh Mustafa, Sheikh Mustafa,
Hata Mwenyezi Mungu huwa anaghadhibika kwenye mambo haya.
Sheikh Mustafa, tafadhali napenda mke wangu, nampenda mke wangu.
Wewe hapo hapo unampenda nani? Wewe shepo hapo. Ustaz Juma unanijua vizuri, umesikia wewe? Wewe.
Sawa, nisikilize kwanza. Sheikh Habib, mimi hili naliweka mikononi mwako. Maadamu ameshaomba msamaha, basi mimi naliweka mikononi mwako. Tuanze na wewe, maana hata Mwenyezi Mungu amesema anayeomba msamaha basi asamehewe. Sasa sijajua wewe utalichukuliaje, mimi naliweka mikononi mwako.
Bwana Mustafa huyu anaomba msamaha, anaomba wanadamu, amuombe Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Mwenye kuomba msamaha katika hili ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam, sadaka.
Sasa kama anatuomba sisi msamaha, msamaha utakutokana nini wakati jambo alilofanya hili yamemghadhibisha Mwenyezi Mungu? Siwezi kukusamehe wakati umefanya jambo kubwa kama hili.
Habibi, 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 ndugu yangu, Habibi, Habibi, ndugu yangu, Habibi, mimi na wewe tunakutana asubuhi, tunakutana mchana, Habibi, Sheikh Mustafa, Habibi, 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 tunakutana usiku mimi na wewe Habibi, Je, familia yako Habibi, wanajua Habibi, swala hili Habibi, familia yako imeelewa.
Wewe na babangu mnakutana wapi usiku wewe? Wewe babangu mnakutana wapi usiku kwenda kuna unafiki wako, fanya uondoke hapa. Liangalie kwanza kitu chako ni kama
Habibi, samehe sana Habibi, ndugu yako ujue, lakini Habibi, Habibi, mimi ndugu
Bwana Juma mimi
ai.
yako huyu mimi, usinifanyie hivyo Habibi.
Tuliza munkar kidogo. Sawa, Sheikh, tuliza munkar, tuliza munkar.
Naam,
Sheikh Habib, ni wasaa wako kuzungumza ili tulipatie mwafaka jambo hili.
Habibi.
amuombe msamaha Mwenyezi Mungu, sio mimi, sio wewe kuomba msamaha.
Jamani, ndugu zangu, mimi nilikuwa nataka niongee kitu mbele yenu. Mimi ni mwanadamu pia, binadamu yeyote yule katika maisha yetu haya ya kawaida alikosea pia, anastahili kusema samahani. Naombeni mnisamehe sana kwa yote niliyowakwaza ndugu zangu.
Kwanza mimi sina baba mdogo kama wewe. Toka hapa.
Liangalie.
Mimi nachelea kusema
Ai, mpaka midenda. Linajiendekeza kama sodogo.
kwamba mmemsikia ameomba msamaha, lakini haya yote yanabaki mikononi mwenu au tumwachie Mwenyezi Mungu inshallah.
Sheikh Mustafa,
Na
haki ya Mungu nasema, yaani nakwambia shehe wangu, haki ya Mungu, haki ya Mungu na Mtume, mimi sitoweza kuyafanya haya yote niliyoyafanya, na kama nitafanya mimi, na kama nitafanya shehe wangu mie, basi kama kutakuwa na adhabu yoyote, shehe wangu mimi nipatiwe shehe. Shehe, mpaka nahisi vibaya shehe, kama wadudu wanataka kupanda kichwani vile shehe.
Ai.
Habibi, naomba unisamehe mimi ndugu yako.
Liangalie.
Mimi nitakusamehe, lakini kwanza muombe msamaha Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu wangu, Muumba mbingu na ardhi mie, nishajua maneno yakanyaga mie, basi ardhi ya Rabi, kama mimi nimeyatenda haya yote ya Rabi, nikirudia tena basi tumbukie kwenye hii ardhi yako mimi nayoikanyaga hii mie, nikirudia dhambi hizi mimi Habibi.
Umesikia anamwambia Mwenyezi Mungu mwenyewe.
nimemsikia.
Tena anaapa kwa kinywa chake, tena kwa ulimi wake, na kuzungumza kwamba atakaporejea kufanya habari hizi Mwenyezi Mungu aipasue ardhi
Naam.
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 na aingie katika tumbo la ardhi, alafu ardhi ifunge.
Naam.
Kwanza jambo hili ni lazima, utaingia katika tumbo la ardhi.
Naam.
Na kama unaomba unaapa kabisa kumwambia Mwenyezi Mungu, na utakapofanya jambo hili basi ujue dhambi hii kweli itakupata, utaingia katika tumbo la ardhi na Mwenyezi Mungu atakuhukumu.
Sasa sema kama hivi ndivyo umemwomba mwenyewe msamaha Mwenyezi Mungu, tena umetamka kwa ulimi wako, na mimi nimekusamehe.
Naam.
Alhamdulillah.
Nimekusamehe, na kuanzia sasa hivi Halima huyo mke wako.
Hey.
Na maisha yao.
Subutu.
Hapana Sheikh. Hii haipo kisheria kabisa.
Sawa sawa.
Hapana Sheikh.
Jiendeleeni na maisha yenu.
Hapana Sheikh.
Subutu.
Wakaendelea na maisha yao.
Hii ndoa haipo Sheikh. Kisheria haipo. Haipo Sheikh. Tunamkosea Mwenyezi Mungu Sheikh. Haipo hizo.
Utatafuta kwenda kuishi na mimi hata sikutaki, umesikia wewe?
Tena wewe hapo sikusamei leo mpaka kesho amri kiyama.
Halima, nimesema swala la wewe kuachana na mumeo, mazali mume wako ameomba msamaha, swala hilo aliko. Mtaendelea kuwa mke na mume. Sijui nimeeleka vizuri eh? Nimemaliza habari hizi.
Nakusikiliza. Naona unapatwa na kigugumizi, unashindwa kuongea. Na leo nataka unieleze ukweli. Hiyo mimba ni ya nani? Kwa nini uliamua kunisingizia?
Kila siku, siku zote hizo zimepita, nakwambia nakupenda, hutaki kunielewa.
Hebu tazama jinsi unavyozungumza. Sijajua kituo chako kipo wapi. Umefika mwisho ama la? Mimi nakusikiliza kwa makini, uongee kitu unachokihitaji kuongea, lakini inaonekana unashindwa. Rukia, wacha mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe si mwanamke wa type yangu mimi hapa. Alafu una mvuto wa kuwa na mimi. Sasa utawezaje kuforce sehemu mapenzi usipopendwa? Alafu pili, nataka unieleze kwamba hiyo mimba ni ya nani? Maana umediriki siku ile kusema mbele za watu kwamba mimba ni ya kwangu, alafu si ya kwangu. Ulikuwa na maana gani?
Unajua nini? Na nilifanya makusudi na nikasema mbele ya watu hiyo mimba ni ya kwako. Nimefanya makusudi tu. Siku zote hizo nakwambia nakupenda, haunitaki, una maana gani? Na mzigo ambao nitakuubeba mimi na wewe ujue unaubeba. So unitaki? Sasa subiri.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.